Haya bwana. Na mtazamaji wa Sauti Kuu TV, ni moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Niko na mama wa Fimbo bwana. Mama wa Fimbo, habari ya kwako?
Nzuri.
Unatokea wapi hivi sasa mpaka ufika hapa Benjamin Mkapa muda huu?
Nimetokea Goba, Dar es Salaam, hapa hapa.
Goba. Sasa tuanzie bwana kwenye vazi lako ili. Nani ni anayekubunia mavazi haya?
Haya mavazi na buni mwenyewe kwa sababu mimi ndo naitafuta pesa na nabuni mwenyewe.
Ndio.
Huwezi kutafuta pesa alafu ukawa unapenda timu yako ukatafuta mtu wa kukubunia mavazi au kukubunia maneno ya kuongea.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo unakuwa haupo vizuri.
Na jina hilo la mama wa Fimbo nani amekutunga ama wewe mwenyewe umejipachika jina hilo?
Mimi mwenye sio, sijajipachika. Hebu kanusha hayo maneno kwamba hilo ni jina langu, si mama wa fimbo.
Umejipa. Ndio.
Ukimalizia wa magoli.
Mama wa Fimbo wa magoli.
Magoli ndio hii hapa.
Ndio, ndio.
Na
Sawa, tuanze sasa kutazama mchezo wa leo. Mnacheza dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Wapinzani wenu jana wameshinda, wameingia group stage Yanga. Nyie pia mna nafasi hiyo ya kushinda mechi ya leo?
mwandishi, na nataka kukanya kidogo.
Ndio. Ndio.
Unapotaka kuuliza maswali,
Ndio.
angalia maswali unaenda kuuliza, unauliza haya maswali yako vipi?
Ndio.
Sasa jana ameshinda
Ndio.
ambaye ametoka huko bila
Ndio. Alifungwa.
ndiyo mwenzake katoka kule na mtaji wake, amekuja hapa kafunga magoli mawili, na yale magoli mawili ina maana lile goli moja wasinge wanyang'anya wale waliolifunga, afu kasema kwamba ni offside. Ina maana pale wangekuwa na goli moja hapa na kule goli moja, magoli mawili, na hao wamefunga magoli mawili. Maana hao walikuwa moto kipindi cha kwanza, na maana kipindi cha pili walikuwa wamefleti. Umeona? Ninakuambia kabisa ukweli. Jana Yanga, siwasemei vibaya, jana walikuwa nakalia kutikavu.
Walicheza vibaya.
Hawajacheza, ndio mchezo wao, ndio unaishia hapo.
Ndio kawaida yao kucheza.
Ndio kimataifa. Nadhani na nyie mnajua. Kimataifa hapo ndio mwisho wao, ndio mchezo wao. Lakini ukiingia kwenye ligi kuu hapo siwezi kuwasemea vibaya. Unajua kuna watu wengine yani katika kwenye familia wanapenda kutumia vitu vya kula vya ndani, hawapendi kutumia vyakula hata kwenda kuonja hata kwenye mahoteli makubwa. Wanataka kula tu vyakula tunavyopika mle ndani, nafanya nini? Basi hivyo ndio wanaona kwamba ni vizuri. Lakini vinavyoenda kupikwa kwenye mahoteli makubwa hawahitaji. Kwa hiyo sasa kuna watu wa aina hiyo. Sisi tunapenda kwenda kuonja na vyakula vya kimataifa. Ndio maana sisi Simba, ndio maana unaona kwamba tunashinda kimataifa na tuna mbinu ya kushinda kimataifa. Tuna kila njia aina yoyote kimataifa. Kumbuka tulishafunga magoli mawili kule, tukaja na hatuna mtaji, hatuna kitu chochote kile. Tulikuja hapa tukafunga mangapi? Tulifunga matatu. Tulifunga matatu. Tukatoka kule tukafunga magoli mawili, tukaja hapa tukafunga mawili, manne, mimi nahesabu manne, penalty 4 tukapiga hapa. Umeelewa? Lakini wenzetu pale wangetoka through jana, maana kule wamefunga kule moja, hapa moja, mawili na hapa mawili, wangetoka through. Na kwambia penalty hawaijui. Nani angefunga penalty pale? Naomba ni kama jana mpaka faulo wanamtafuta Shabalala. Shabalala tangu ameanza Simba hajawahi kupiga faulo hata siku moja. Lakini wamekosa mtu wa kupiga faulo wakamtafuta Shabalala. Sasa useme kwamba hapo kuna timu? Niambie jana kwamba pale kuna timu pale ilikuwa inacheza jana. Kama sio refa. Mimi sizungu, mimi unajua mimi ni mama, huwa si pepesi pepesi. Nakwambia ule ukweli. Mimi jana mpira nimeuona. Kipindi cha kwanza Yanga wamecheza. Kipindi cha kwanza wamefunga magoli mawili wamecheza. Lakini kipindi cha pili hawakucheza mpira kabisa.
Hamna kitu.
Hakuna kitu kipindi cha pili. Na kipindi cha pili ndio lile goli lilienda kufungwa. Refa kalikataa. Tuachane na hao, tuongelee kwetu ya leo.
Wanasema wana nyie kocha wenu ana vyeti.
Ana vyeti. Wao ambao wana vyeti Vimepangwa mpaka meza, mpaka wapi, yote imejaa. Huyo kocha yuko wapi? Sisi bahati nzuri hatuna kocha. Tuliona kwa sababu hatuna kocha wa vyeti, tukatafuta meneja. Kwa hiyo sisi tuna meneja. Meneja ana vyeti vyake vya magoli, ana vyeti vya mezani, ana CV. Yeye ana CV na vyeti vya magoli. Ndiyo. Sasa nitafutie mwenye vyeti wa magoli na ambaye ana vyeti ni yupi ambayo ni mwema, ambaye anafanya kazi vizuri na aliyefukuzwa kwa unyanyasaji, wamemnyanyasa wakaenda kijinsia tena.
Kocha kanyanyasa.
Alafu wao wanasema kwamba wanamnyanyasa, yani wanaume. Hivi kwa nini mnasema wanawake? Ngoja nimebadilika. Kwa nini wanasema wanawake wananyanyaswa kijinsia? Kwa nini wanaume hawanyanyaswi kijinsia?
Kocha Yanga anyanyasa kivipi?
Kijinsia. Hivi wewe wakati unamtoa kule, unamtoa kule, mleta hapa na ulimleta kwa kumbembeleza. Wamefika hapa ukaingia mkataba. Mechi moja tu wakatoka kule, yani ina maana kule wamefungwa goli. Sisi tulishafungwa magoli mawili kule, tukafungwa mawili, tukafunga sijui matatu, tukafunga mangapi. Yanga hapa ametupiga sijui ngapi, mbona tukumfukuza Fadlu? Ni kwa kutojua mpira.
Yanga hawajui mpira.
Unaweza ukawa yani unasema unaujua mpira, kule sio kujua mpira. Jua mpira afu na utu. Ukishajua kitu na ukipenda kitu, basi na utu uwe ndani yake. Umenielewa? Sasa unaenda kumtupa kule, ana nguo, hana nini, vitu vyake viacha hapa, unamfukuza. Kwa nini usitumie hekima? Na kuna kitu kizuri kama hekima katika binadamu. Na katika binadamu hekima ni kitu kizuri. Uwe mtu mzima uwe mdogo. Kuna mzungu mmoja wakati nipo Tabora alisema hivi, watu wa Tabora, alizungumza yeye na nukuu, mtu akikua anapanuka kiakili, lakini nyewe watu wa hapa mnazeeka na akili zinazeeka. Umenielewa? Na akili zinazeeka. Sasa huwezi kuwa ukapanua fikra ukawa na hekima ukaacha kutumia hekima. Ina maana hata ukitafuta kocha mwingine atakuja na ile wazo lile lile, mbona yule alimfukuza hivyo, hata kama sio leo, lakini utakaa unajadiliwa. Mimi siwafundishi na wala sifanyi nini, bali mimi naongea kama mama mtu mzima ambao nahitaji kutumia hekima katika familia. Mimi na familia na kila mmoja ana familia, hakuna mtu ambaye ana familia, wote tuna familia. Je, na yule aliyetoka kule naye yule kocha naye ana familia, alitoka kule kwa ajili ya kuja kutafuta, hakuja kwa ajili yani kwamba anakuja kucheza kufanya nini. Hata kama amekosea basi fanya kumkosoa, mpe.
Kwa hiyo wewe unataka wangemwacha.
Wangemrudisha, hatukatai, hekima ikatumika, wangemrudisha mpaka hapa, ukatumia hekima ya kibinadamu, umeshanielewa. Akamwambia bwana, sisi na wewe hapa tunaona mambo katika klabu inavyopenda inavyotaka, hatukuelewana. Kwa hiyo naomba sasa kuanzia leo basi iwe mwisho, watumie ile hekima.
Kwa hiyo kilichokuuma ni kumfukuza kule nje.
Mimi haijaniuma, natoa tu, nawapa, natoa tu kama vile ushauri kama mama. Kilichoniuma na kitu kimoja tu ndo kilichoniuma.
Kipi iko kilikuuma?
Basi mimi kwanza angalia kwanza jinsi nilivyo. Ni mama niliyejipanga, ni mama mwenye mavazi yangu, ni mama mwenye ubunifu wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa leo ukasikia unaitwa kuku,
Nani kakuita kuku?
una familia yako nyumbani.
Ndio.
Simba inajulikana kuanzia hapa mpaka kimataifa, Marekani, Uingereza, kila sehemu zote tunajulikana.
Ndio. Ndio.
Mashabiki wa Simba tunajulikana. Tulishawahi kupata tuzo na nyie mnajua, mashabiki bora.
Ya mashabiki bora.
Tumepata mchezaji bora, goli bora Sako.
Goli bora.
Tumepata mchezaji bora 10 bora Kapombe.
Kapombe ameingia kwenye
Napo narudi kuumia leo kule kimataifa, leo FIFA waangalie kwenye peji ya mtu, tumeitwa kuku, mashabiki tumeitwa kuku, na mshabiki sio mimi wala sio nani.
Ndio. Ndio. Nani huyo kawaita kuku?
Ina maana ni kuanzia kama kuna rais ni mshabiki wa Simba ameitwa kuku, kama ni mwanasheria, kama ni hakimu, kama ni waziri, kama ni nani, ni mshabiki wa Simba.
Naye ni kuku.
Maana imetajwa kwamba ameanza kwamba kaanza na mmoja, kaja mpaka mashabiki wa Simba.
Wote ni kuku. Nani huyo kawaita nyie kuku?
Mashabiki wa Simba, kwa nini utuite kuku? Wewe ungepambana huko mnavyopambana. Na haya masuala ya kuita kuku, walitakiwa waite mashabiki, sio wewe mtu unayesimama kwenye halaiki unatangaza kwa ajili ya timu yako ambayo ni timu kubwa, unaoisema wewe ni timu kubwa, alafu katukana matusi bila hekima kinywani mwako, ukataja matusi kuku.
Ndio. Kwa hiyo ni kiongozi wa Yanga alosema nyie kuku.
Kama kuna mtu mzima au mtoto mdogo, maana kuambia mheshimu mkubwa na mdogo atakuheshimu, mdogo na mkubwa mheshimiane. Sasa leo kama unaweza ukatamka kitu cha namna hiyo, hivi kweli umetumia hekima? Wewe umeona kwamba timu yako, umeona uchungu. Ule uchungu umeutoa wapi? Aliyekuwa na uchungu kwenye Simba kama Manara ni nani? Yupo Simba? Aliyekuwa na uchungu kama Manara Yanga yupo? Leo mpaka unapiga kifua, unapiga kifua kwa ajili ya hasira. Unakuwa na hasira na Simba. Hivi mtu akikutukana pumbavu, kuna kitu ambacho amekuondolea? Kuna kidonda kinakuwepo pale? Kwa nini ufike kipindi mpaka unapiga kifua? Kama wewe unaamini timu yako inacheza vizuri, siacha kupiga mayowe, watayaona wenyewe. Siingie uwanjani ukapige mpira, matusi ya nini? Usiongee sana. Mwenye uwezo, mwenye anayejua huwa haongei sana. Ndio maana nasema nifundishe kunyamaza.
Ndio. Kwani alowaita kuku nani?
Unaponyamaza ndipo unavyoweza kufanya kitu kilicho kikubwa. Usiponyamaza unatafuta laana. Maana nasema hivi, linda nafsi yako, maana ndimo chemchemi za uzima zitokamo.
Ndio. Nani amewaita kuku mama?
Leo unakuja kutoka hapa mtu mzima kama sisi, tuna heshima zetu, tuna pesa zetu, tunajipanga. Mimi mavazi yangu kwanza mavazi yangu, mimi siwezi kupiga mahesabu mpaka utoke hapa utafute mpiga mahesabu na calculator aje apige mahesabu haya. Leo unakuja kuitwa kuku, leo unakuja kuitwa watu wazima, mpaka mawaziri, mpaka wapi, mpaka watu wote ambao ni mashabiki wa Simba, unasema kwamba ni kuku.
Mpaka Mo.
Mpaka Mo kaitwa kuku, maana ni mshabiki. Mpaka Mo Dewji kaitwa kuku, mpaka mawaziri wameitwa kuku, na mpaka baba yake Ally Kamwe kaitwa kuku.
Ndio. Mpaka babake Ally Kamwe.
Nina uchungu, nina hasira.
Nani huyo alowaita kuku sasa?
Kwa nini uite watu kuku? Ulikosa ya kuongea? Alishindwa kusema wapumbavu, alishindwa kusema hamna akili, alishindwa kuongea mambo mengine yote. Kwa nini asijibizane na mwenzake?
Kwanza wanafahamu sifa za kuku.
Kwa nini asijibizane na mwenzake? Kwa nini mpaka akaongea mpaka mashabiki wa Simba? Alikuwa na maana gani? Na anapiga kifua, sio kusema kwamba alikuwa anaongea. Yaani kama labda kimzaa, kama labda mtu mwingine alikuwa anamaanisha mpaka anapiga kifua, mtatuona, mtatuona, mtatuona.
Kamaanisha
Alafu wale sasa ni wabaya, niwaambie mwana Simba. Yule ni mbaya, kama ameweza kufanya kitu cha namna hiyo. Jana katoka uwanjani, ana uwezo wa kuacha vitu humo uwanjani.
ni nani huyo?
Kama anaweza kuongea hivyo vitu, ana uwezo kufanya kitu chochote kile ili tukaweza kuzulika.
Tajie tusitajie.
Mjilinde sana, lakini msiwe na hofu. Nipo mama wa Simba wa magoli.
Ndio.
Msio na wasiwasi. Nikishaingia uwanjani, nikisha kanyaga hapa, hata timu iwe haina uwezo wa kucheza, itacheza tu. Labda fimbo sijaikanyagisha, labda sijakanyaga.
Unamaanisha kama ukiweka fimbo chini tu basi shughuli imeisha.
Nikinyanyua, nikaisima, nikaikalisha, lazima.
Ndio. Shughuli imeisha.
Ila leo nataka niondoe mikosi hiyo ambao walioiacha uwanjani. Maana wamefikiri kwamba hatutoshinda. Vitu waliovipanga kama hatutoshinda kwa maneno yao na matusi yao na vitu vyao na roho zao mbaya. Wamejua kwamba hatutoshinda. Nina uhakika na ninawaambia uhakika wana Simba na watu wote mao ulipo huko, mwandishi wote, Ahmed Ally ulipo, Mo Dewji ulipo, wote mlipo, wote mashabiki wa Simba mnaopenda Simba, leo tunaenda kushinda. Mama wa fimbo nipo.
Kwani aloita kuku nani? Hebu tusaidie.
Ahmed nani Ally Kamwe katuita kuku, mtoto mdogo yule, mtoto kinda yule anatuita kuku.
Kawaita nyie kuku.
Hata kama angekuwa ni mtu mzima, hata kama angekuwa ni nani, huwezi kutuita kuku. Mungu anasema nimewaumba kwa mfano wangu. Ina maana ametuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Leo aliumba kuku kwa sura yake. Mungu aliumba sura yake kuku. Naomba kuuliza, naomba anijibu alipo popote. Naona kila mmoja hatujibu wana Simba, msinyamaze. Naomba atujibu. Huyo kuku alipotuita kuku sio mzaa, angeita upumba. Sijakataa vitu vyote angefanya, lakini tusifananishe na mnyama.
Wewe umekasirika kuita kuku.
Kuku anachinjwa, analiwa, alafu unasahau.
Alafu anasahau, unaweza kumfukuza na hapo hapo.
Umeshaelewa? Haya, na sisi sasa kwa hiyo tumefananishwa na huyo.
Nawauliza kama mtakuwa roho zenu wana Simba hazina roho, lazima tu awajibike na lazima aulizwe, alafu na sisi wana Simba ndipo roho zetu zitatulia. Kama wamama watu wazima, kama wababa watu wazima, kama vijana wenye heshima zao, kama vijana ambao wana familia zao, wana watoto wao, kila mmoja ana kazi yake na heshima yake, ni mfanyabiashara. Unaitwa kuku, unaweza kujisikiaje?
Hautamsamehe kwa hiyo.
Mimi kama akiomba msamaha na msamaha atamuomba Mungu. Kwani mimi nilijiumba? Aliyeniumba ni Mungu, na Mungu ndio katufananisha na kuku.
Kwa hiyo kakufananisha na kuku na
Kwa hiyo mimi ni Mungu. Kijana naomba njoo. Huyu ni kijana wangu, siwezi kutaja kazi yako. Umekuja, huyu ni mwana Yanga, ila ni afande nazungumza.
ndio.
Wewe ni afande, nitakusema. Kijana wangu huyu hapa, mpa nisalimie.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Nataka kukuuliza kabla ya yote, za huko kwenu Shinyanga na kufanya kazi na umeshahamia hapa Dar es Salaam.
Ndio. Hawajambo.
Haya, naomba kukuuliza. Wewe unavyojua heshima yangu unaijua. Ninakopita popote pale unajua. Siwezi kuzungumzia heshima yangu ni aina gani. Kwanza utaniona kuanzia mavazi. Ndio unajua heshima yangu. Hiyo unaijua hata kutuachana mavazi. Unajua heshima yangu. Leo naitwa kuku, unaweza ukajisikiaje? Na wewe ni mwana Yanga unaitwa kuku. Unaambiwa kwamba nyie wana Yanga ni kuku au wana Simba ni kuku. Unaweza kujisikiaje? Kijana wewe ni askari. Naomba uzungumze ukweli. Unaweza kujisikiaje? Mungu ana